Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la tano, na mada ambayo tunazungumzia katika juma hili ni kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni, ikiwa ni katika wiki ya Januari 27 hadi Februari 2. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza, Mwalimu Antoni tutampisha kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Bwana kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uongozi wako, asante kwa kuwa pamoja nasi. Tunapoenda kujifunza somo hili, Roho wako akawe pamoja nasi, akawe mwalimu na mtafsiri wa kila jambo. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amina.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Zaburi 137 aya ni ya 4.
Zaburi 137:4 inasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Mwalimu, pengine sijui unaweza ukatupatia dondoo ya muktadha wa kifungu hiki. Mbona wanakuja na swali kama hili?
Hawa watu mwalimu, tunaweza sema walikuwa mateka pale, ama walikuwa wamebebwa bila hiari yao.
Naam.
Kwa hivyo walikuwa wanauliza lile swali kikenjeli vile tuseme. Yaani jamaa amekushika mateka alafu anakuambia umuimbie wimbo wa Bwana. Kwa hivyo kwa mujibu wao hawakuwa wanataka kuimba wimbo wa Bwana kwa lazima.
Naam, sijui kama utasoma Zaburi 137 aya ya kwanza hadi 4 ili tuweze kupata dondoo kamili.
Inasema, kando ya mito ya Babeli ndiko tuliko keti tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha tuimbie baadhi ya nyimbo za Sayuni. Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
Kwa hivyo tunaona jambo la kwanza ambalo wanalifanya walikuwa wakilia.
Naam.
Na jambo la pili, sijui kama utasoma aya ya pili.
Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu.
Tatu.
Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha.
Kwa hivyo tunaona walikuwa wamewaonea na kwamba walikuwa wakitaka Furaha.
furaha.
Dhambi inazidi kuongezeka na maovu yanazidi kuongezeka katika ulimwengu huu. Tunaitwa kuwa wajasiri wenye tumaini na imani kwa ulimwengu huu unaoyumbayumba, unaodhoofika na karibu unazimia. Kumbuka ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania sura ni ya 11 aya ni ya 13, mwalimu.
Naam.
Wale wazee wa imani walikuwa wakijua kwamba kulikuwa na mji mwingine ambao unakuja, na kwa hivyo hawakuweza kuweka matumaini yao katika ulimwengu huu wa sasa.
Kweli.
Kwa hivyo ni kana kwamba sisi ni wageni katika katika ulimwengu huu.
nchi, Naam.
Na kwa hivyo tuna lile tumaini la baraka ambalo ni ujio wa Yesu kwa mara ya pili.
Kweli.
Na kwa hivyo licha ya kuwa kuna changamoto nyingi katika ulimwengu huu, inatupasa tuweze kuwa wajasiri kama vile ambavyo tutasoma katika lesoni somo la tano juma hili. Siku ya Jumapili ni siku za uovu. Mwalimu, siku za uovu ni kipi ambacho wanakizungumzia katika siku ya Jumapili?
Siku za uovu tunaweza linganisha na siku hizi ambazo, sababu tunajua kweli utangulizi ushasema tunaishi siku ambazo Roho wa Mungu anaenda akitoka duniani, na hivyo ndivyo uovu unavyozidi kuongezeka. Kwa hivyo kwa mujibu wa leseni tunaishi siku kama zile wana wa Israeli walikuwa walipokuwa wameshikwa mateka na wale majamaa waliokuwa wamewashika mateka wanawalazimisha waimbie wimbo wa Sayuni ama wimbo wa kumsifu Mungu.
Kumbuka uovu ndio ambao uliweza kufanya waweze kuwa mateka.
Naam.
Kwa hivyo kumbuka kwamba walikuwa washavunja zile amri za Mungu na walikuwa wameambiwa iwapo hawatashika sheria za Mungu wangepelekwa mateka.
Kweli.
Na tunaona jambo hili likiweza kutekelezwa.
Naam.
Kwa hivyo uovu wao ndio ambao unawafanya waweze kupelekwa mateka.
Hapa walipewa chenye walienda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ni kama walipewa chenye waliomba, sababu walikuwa wameambiwa msiposhika sheria ama msipokaa kwa Mungu, hakika yake mtaweza kuchukuliwa mateka. Kwa hivyo hao majamaa wangekataa kuchukuliwa mateka, Mungu angekuwa muongo. Matendo yao Waisraeli walipozidi Dhambi ama kumwasi Mungu, tunaona wanaambiwa kwa matendo yenu wenyewe yameweza kuwapea sasa upanga. Hawakuzidi kujikita katika neno la Mungu.
Neno la Mungu. Naam. Tutasoma Zaburi 74:18 hadi 22. 18 inasema, Ee Bwana, uyakumbuke hayo adui amelaumu, na watu wapumbavu wamelidharau jina lako. Usimpe mnyama mkali nafsi ya hua wako, usimsahau milele uhai wa watu wako walioonewa. 20 inasema, ulitafakari agano, maana mahali penye giza katika nchi pamejaa makao ya ukatili. Aliyeonewa asirejee ametiwa haya, mnyonge na mhitaji na walisifu jina lako. E Mungu, usimame ujitetee mwenyewe, ukumbuke unavyotukanwa na mpumbavu mchana kutwa. Kwa hivyo mpumbavu amesema Mungu hayupo, lakini Mungu kutoka mbinguni anamtazama aone kama kuna wale ambao pengine wanafanya haki katika ulimwengu huu.
Naam. Naam. Kweli.
Naam, na tunaelewa kwamba katika ulimwengu huu kuna mchakato mzima wa vita kati ya uzuri na uasi.
Uwazi. Naam.
Na kwa hivyo vile ambavyo umesema, vile ambavyo historia ya dunia inavyozidi kufungwa, ndivyo mambo haya mawili yanazidi kuwa bayana kabisa.
Kabisa.
Nakumbuka kuna wakati utafika yule ambaye ni mdhambi azidi kuwa mdhambi, yule ambaye ni mwenye haki azidi kuwa mwenye haki.
Azidi kutenda dhambi. Naam. Azidi kwa haki.
Na kwa hivyo Mungu pale ambapo anatoa hukumu yake si kwa sababu ametuonea, ni kwa sababu yeye ni mwenye haki.
Naam. Kweli.
Dhambi zetu, kurudi nyuma kwetu, maovu yetu vinaweza kuleta sifa mbaya si juu yetu tu, bali mbaya zaidi kwa Mungu ambaye tunakiri jina lake. Matendo yetu mabaya yanaweza kuwa na athari ya kiroho kwa ushuhudaji wetu na utume. Vilevile ni watu wangapi ambao wamekatishwa tamaa na imani yetu kwa matendo ya wale wanaolikiri jina la Kristo? Kwa hivyo katikati ya uovu tunafaa kumtangaza Yesu.
Naam.
Katikati ya giza ndipo nyota zinavyozidi kuonekana vizuri.
Kweli.
Kwa hivyo vile ambavyo giza linazidi kugumbika ulimwengu huu, ndivyo Wakristo wanafaa kuwa, wanapaswa kuonekana hata zaidi.
Mwalimu, pia tena mighairi ya kuwa kulikuwa na uovu, mwandishi wa Zaburi anazidi kusema hata hivyo ni muhimu zaidi kuliko kurejeshwa kwa ustawi wa Israeli ni kulinda tabia ya Mungu duniani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Israeli ilikuwa lazima kwao ama ilikuwa inawapaswa wao kushika tabia ya Mungu duniani.
Naam.
Na tunajua sisi kwa siku hizi ni sisi Waisraeli wa kiroho.
Naam.
Tunapaswa kuzidi kumwomba Mungu kwa mujibu wa Zaburi 79:9. Inazidi kusema walizidi kumwomba Mungu awaondolee dhambi zao na aweze kuwatakaza zaidi.
Umesema Zaburi
9:9.
79:9 inasema hivi: Ee Mungu wa wokovu wetu, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, utuokoe, utughofiri dhambi zetu kwa ajili ya jina lako.
Kweli.
Naam.
Naam.
Siku ya Jumatatu ni kuchungulia kaburi. Mwalimu, mtu ambaye anachungulia kaburi ni mtu ambaye ako katika hali nzuri ama katika hali mbaya?
Ni mtu ambaye tunaweza sema mambo zimegonga mwamba kabisa.
Kwa hivyo ni ako katika mgogoro fulani.
Naam, naam.
Naam, nakumbuka wakati fulani nikiwa mgonjwa, wakati pale ambapo nilikuwa napelekwa ili waweze kunifanyia matibabu zaidi.
Kweli. Naam.
Nikiwa na wazawaza, kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinakuja akilini mwangu ambazo ni kana kwamba nilikuwa nikiziimba. Na hizi nyimbo zilikuwa zikinitia moyo.
Naam.
Kwa hivyo tunaona wakati ambapo pengine mtu ako katika hali mbaya, iwapo kuna zile nyimbo ambazo umeweza kuzijua ama vifungu vya Biblia ambavyo unavijua, zile ahadi za Mungu,
Naam. Zile uzoefu uko nazo tayari.
ule uzoefu wako. Kwa hivyo hizi ndizo ambazo zitakuwa ni kana kwamba zinakuhimiza.
Naam. Zinakutia moyo zaidi.
Na iwapo hautakuwa na uzoefu huu, basi itakuwa ni vigumu sana kuweza kukumbuka. Ndiposa Biblia inatuambia Roho Mtakatifu anatukumbusha kile ambacho tunajua, si kile ambacho hatujui.
Tunajua hatujui. Naam. Zaburi 88:3 inasema hivi. Maana Nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Miongoni mwao waliokufa, nimetupwa kama waliouawa, walalao makaburini, hawa ambao wewe huwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Mimi umenilaza katika shimo la chini, katika mahali penye giza vilindini. Kwa mujibu wa leseni tunaona kwamba alikuwa anaongelea mateso ambayo aliyoweza kupitia. Na ni ukweli kwa tukisoma Zaburi kuanzia 41:3 mpaka 4 inasema ni ukweli Mungu anaweza akaruhusu uweze kupitia kwa mateso. Tofauti sasa inakujia hapo, je, ukipitia kwa haya mateso unapitia bila Mungu ama ukiwa ndani ya Mungu? Mwandishi wa leseni anaandika, anafika mahali anasema ni kama Mungu alikuwa amemwacha kabisa, ni kama alikuwa kaburini, yaani alikuwa amefika mwisho kabisa. Lakini anazidi kukumbuka, anasema lakini mwishowe Mungu anaweza kumwokoa na kumsamea dhambi na kumponya.
Mungu hajawaondolea katika mateso ya ulimwengu huu. Zaburi zinafunua mateso ya kutisha ya mtunga Zaburi. Yeye hana nguvu, ananyauka kama majani, hawezi kula, ametengwa pamoja na waliokufa, amelala kama aliyeuawa kaburini, ni chukizo kwa marafiki zake, anateseka na yu katika kufa moyo, mifupa yake inashikamana na ngozi yake. Lakini licha ya haya yote anaweza kuona uwepo wa Mungu, kwa sababu ukisoma katika Zaburi 88:3 hadi 12 ni kana kwamba analalamika, ni kana kwamba anaomboleza.
Naam. Naam.
Lakini ukisoma 13 anaweza kutambua uwepo wa Mungu na ndiposa anaweza kumlilia. Kwa hivyo tunaweza kuwa tunapitia mambo pengine ambayo ni mambo mazito, ni mambo magumu, lakini kitu ambacho kitatutofautisha na wengine ni iwapo tutaweza kumulilia Mungu katika taabu zetu kama watunga Zaburi.
Kweli. Naam. Kweli. Naam. Yesu anasema mengine yanafanyika ili Mungu aweze kutukuzwa. Kumbe ni hakika kwamba Mungu anaweza akaruhusu mambo mengine ya mabaya yaweze kutupata ili tuweze kumtukuza. Nitanukuu hapa kunaposema kwa ufupi, kuruhusu kwa Mungu mateso na ukombozi wake ni udhihirisho wa mamlaka yake kuu. Kujua kwamba Mungu anatawala kunaleta tumaini. Tunaposoma Zaburi ya 88 kwa kuzingatia mateso ya Kristo, tunastaajabishwa na kina chake, upendo wake, ambapo alikuwa tayari kupitia kifo kwa ajili ya wanadamu.
Hata wakati malalamiko ya kijasiri zaidi yanapotamkwa, maombolezo hayo kwa wazi ni tendo la imani, kwa maana ikiwa Bwana katika mamlaka yake aliruhusu taabu, angeweza kurejesha ustawi wa mtoto wake.
Naam.
Na vile vile katika lango la kaburi, mtunga Zaburi anakumbuka maajabu ya Mungu, fadhili na uaminifu na haki yake. Kwa hivyo wakati mwingine pale ambapo tuko katika mambo haya, tunaweza kukumbuka kila ambacho Mungu ametufanyia katika nyakati ambazo zimepita, na tunaweza kuwa na ujasiri.
Naam.
Siku ya Jumanne ni Mungu yuko wapi? Pengine ni swali ambalo umekuwa ukijiuliza, ama pengine ni swali ambalo watu wengi sana wanauliza, Mungu yuko wapi? Mwalimu, Mungu anakuwa yuko wapi?
Mungu anakuwa pamoja nasi kila wakati, hatuachi kamwe, kama vile anavyosema mkono wake si mfupi huwezi kutuokoa.
Naam.
Ila kuna wakati ambapo sisi ni sisi tunajitenga kutoka kwa Mungu.
Naam.
Mwandishi wa Zaburi hapa anasema alijisikia ametengwa, alikuwa ni kama alikuwa jangwani yake peke yake, ama anajilinganisha na nyuni wa angani ambao wametengwa.
Naam.
Anajilinganisha yaani ile hali ambayo hana yeyote ambaye anaweza kumwokoa kwa mujibu wake.
Kwa hivyo ni hali ya upweke.
Naam, kwa mujibu wake alikuwa mpweke kabisa, hakuwa na yeyote wa kuweza kumuhifadhi yani.
Naam. Naam, ama kumlilia.
Naam. Lakini vile anavyozidi ndivyo sasa anaanza, vile tulisema ukiwa na uzoefu wa kiungu Ambapo unafika katika yale majaribu ama maswali kama haya yanapokujia, Mungu yuko wapi? Unaanza kukumbuka Mungu yuko pamoja nawe. Tunaona anazidi sasa tena kukumbuka Mungu, anaanza kumrudia akisema hata ikuweje bado yeye angemwamini Mungu.
Naam, mwalimu pale kazini kuna yule jamaa ambaye pengine alikuwa akihoji inakuwaje Mungu yupo na kuna mambo fulani ambayo yaliweza kutokea maishani mwake. Aliweza kupata ajali na kwa hivyo alikuwa akihoji iwapo Mungu angekuwa angezuia ajali,
Naam, azingepata ile ajali.
angezuia ile ajali.
Naam.
So pengine mtu kama unaweza kumuhimiza kivipi? Na pengine unajua unapata wakati mwingine mambo ambayo yanatutokea ni kutokana na upumbavu wetu ama ni mambo ambayo sisi ndio tunajiletea, lakini kwa yote bado tunamlaumu Mungu kwa kila jambo.
Naam. Mungu vile nimetangulia kusema anaweza kubali ukaingia katika mateso fulani, lakini unapoona mateso unajilinganisha na wazee waliotutangulia wa imani. Je, walipokuwa wanapitia katika yale mateso walipitia, kama vile umeanza kusema mtumishi wa Mungu Nabii Ayubu aliweza kufanya nini? Ni kumwacha Mungu ama ni kumshikilia zaidi? Kama wale vijana watatu mwalimu walisema sisi heri turushwe katika moto, lakini kama hatuwezi abudu miungu mingine, hata Mungu asipotuokoa. Yaani walikuwa na imani mpaka wanasema hata huyo Mungu asipotuokoa. Unaona? Kwa hivyo mara nyingine tukipitia kwa yale mashinda tunayopitia ni ili yaweze kutufanya wasafi zaidi ama kuweza kuimarisha imani yetu.
Kwa hivyo ni Mungu anajaribu kufanya tuweze kuwa na sura ya mvua dhahabu, njia ya Mungu kama suluhu ya mwisho. Unajua pale ambapo tuliweza wiki jana tuliweza kusema wengi pale ambapo wanakumbwa na matatizo, pengine wanakwenda katika mitandao ya kijamii kuweza kuanika shida zao pale.
Kweli. Naam.
Wengine wanapeleka kwa marafiki zao ambao mara nyingi hawatatui shida zao, pengine labda wanazifanya hata ziweze kuwa ngumu, labda kuwasema na mambo kama hayo.
Naam. Naam. Kweli.
Lakini tuliweza kusema kwamba iwapo uko na shida fulani fulani, mpelekee Mungu ambaye ni rafiki wa kweli.
Naam.
Na Mungu bado yupo hata wakati anapoonekana kutokuwepo, bado ni Mungu yule yule aliyewasikia zamani, na hivyo wanaimani kwamba anawasikia hata sasa. Matukio ya ukimya wa Mungu yanawafanya watunga zaburi kujichunguza wenyewe na kumtafuta Mungu, lakini kwa toba na maombi ya unyenyekevu. Wanajua kwamba Mungu hatanyamaza milele. Zaburi zinathibitisha kwamba mawasiliano na Mungu lazima yaendelee bila kujali hali za maisha.
Maisha za maisha. Naam.
Kwa hivyo hii inataka uzoefu wa moja kwa moja.
Naam.
Naam. Na vile vile tunaweza kuona ndani ya moto imani yetu isiweze kutikisika kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi katika
Kweli. Katika hayo mateso ama moto.
hayo, na anataka tuweze kutoka tukiwa vito vya thamani.
Safi zaidi. Naam.
Ameahidi kuwa nasi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo inatupasa ulimwengu pale ambapo wanatutazama waweze kuona tabia ya Mungu, kwa sababu wakiona Wakristo ambao pengine wanalia sana, wataweza kosa hata na tumaini na Mungu wao.
Kweli.
Naam. Siku ya Jumatano ni ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Ni swali ambalo linaulizwa. Mwalimu, je, ahadi za Mungu ni za ukweli ama ni za uongo?
Ahadi za Mungu mwalimu ni za hakika.
Kabisa.
Na kweli Mungu akishaahidi lazima angetenda. Tunamuona pale kwa mfano anapokuwa na nabii wake Ibrahimu.
Naam.
Anapomwambia kizazi chake kingekuwa kama nyota za angani ama kama mchanga wa baharini pale.
Naam.
Lakini Ibrahimu ukiangalia umri wake na hakuwa na mtoto hiyo wakati, alikuwa anaona kama anashangaa hizi ni gani, hizi ni gani tena?
Ni jambo geni ama ni jambo ambalo haliwezi kutokea.
Naam. Lakini tunaweza kuona ni ukweli Mungu aliweza kutimiza hiyo ahadi yake. Na Mungu katika ahadi zake zote zenye ameweza kuweka katika watu wake, hakika yake amekuwa akizitimiza. Ila zinaweza kaakaa. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ni mwepesi wa kusahau ama ni mwepesi wa kutenda dhambi na kumuondokea Mungu, ndivyo ahadi inazidi ikichelewa, lakini haimaanishi haitakuja.
Naam, ukiangalia Zaburi 77 inaanza mtunga Zaburi akiweza kuelezea hisia zake vile ambavyo anasikia kwa wakati ule na anaweza kujieleza kikamilifu kabisa.
Naam. Kweli.
Tunaona anajihoji yeye mwenyewe pale ambapo anazidi kuandika na anaweza kutambua kwamba kukosa usingizi kunamfanya aweze kukumbuka kile ambacho Mungu ameweza kumfanyia ama aweze kufikiri matendo ambayo Mungu ameweza kuyafanya kwake.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakati mwingine pale ambapo mengi yanatusibu ni wakati mwafaka wa sisi kuweza kujipiga darubini, kuweza kujichunguza, je, tumeanguka wapi na je, tumaini letu liko wapi?
Kweli.
Tukishajichunguza tunamwendea Mungu moja kwa moja kwa sababu tunajua yeye yuko tayari kutupokea.
Naam.
Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanasema Mungu amewasahau.
Kweli.
Lakini katika swali hili tunaona kukumbuka Mungu kunazidi uchungu wa yale ambayo tunayapitia. Kwa hivyo tunaweza kuwa na uchungu fulani, lakini pale ambapo tunamhusisha Mungu tunaweza kuwa na imani ambayo inaweza kutuwezesha kupita kwa yale ambayo tunayapitia.
Naam. Naam. Mwalimu, ahadi za Mungu tunaona zinakuja hata mpaka tukisoma kitabu cha Wagalatia pale tunakuta Mungu anazidi kutimiza zile ahadi ambazo alishampea Ibrahimu pale anaposema kama nyinyi ni uzao, kama nyinyi ni Wakristo basi mtakuwa warithi sawasawa na ahadi.
Naam. Ibrahimu. Naam. Naam.
Na hizo ahadi ni zile alizomwambia nani?
Ibrahimu.
Ibrahimu pale. Kwa hivyo anazidi akitukumbusha kwamba kuna ahadi aliweza kutuwekea. La muhimu ni gani? Tuweze tu kumwamini kaza kuweza kuwa wataua.
Kwa hivyo tutakosa imani iwapo tutasahau aliyotutendea siku za nyuma, na hatuna chochote cha kuogopa kwa ajili ya siku zijazo, isipokuwa kama tutasahau jinsi Bwana alivyotuongoza na mafundisho yake katika historia ambayo tumepitia ama katika historia ambayo ameweza kutupatia Biblia. Kwa hivyo pale ambapo tunatanabahi hili, tutaweza kuwa na imani ambayo haitatikisika.
Naam. Naam.
Siku ya Alhamisi ni wenye haki wasije wakajaribiwa. Wenye haki wasije wakajaribiwa. Kuna Zaburi pale 37:1-8. Sijui kama utasoma Zaburi 37:1-8. Kuna Zaburi 49:5-7, Zaburi 94:3-7 na Zaburi 125:3. Lakini tutasoma Zaburi 37:1-8 kwa sababu ya wakati.
Usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, usiwahusundu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Wewe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Nani nasema ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Kwa hivyo kuna wakati uovu unaonekana ni kana kwamba unashinda, lakini hautashinda kivyovyote.
Naam. Naam.
Kumbuka mtunga Zaburi inamlazimu kuweza kwenda patakatifu ili kuweza kujua mwisho wao. Kwa hivyo wakati mwingine inatubidi tuende kwa uwepo wa Mungu ili tuweze kujua yale mambo ambayo pengine yameweza kufichika kutoka machoni petu, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo hatuwezi kuyaona kwa sababu ya upungufu wetu, lakini pale ambapo tunamwendea Mungu anaweza kutupatia ile roho ya kuweza kutanabahi ama kuweza kujua yale ambayo yanaendelea.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo tunaona Zaburi hizi zinaomboleza ustawi wa sasa wa waovu na changamoto ambayo ukweli huu unaleta kwa wenye haki. Si tu kwamba waovu wanafanikiwa, bali nyakati fulani pia wanamdharau Mungu waziwazi na kuwakandamiza wengine. Ukisoma pia katika kitabu ni cha Mhubiri 8:11, kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza pale.
Sema kwa sababu hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu huthibitishwa ndani yao ili ikutende mabaya.
Kwa hivyo Wanazidi kutenda maovu kwa sababu hukumu yao haijafanyika haraka. Sijui kama utasoma kifungu ambacho kinafuata.
Ajapokuwa mwenye dhambi amefanya maovu mara 100, akazidisha siku zake, lakini hata hivyo najua hakika ya kwamba itakuwa heri kwao wamchao Mungu, wenye kicho mbele zake.
Kwa hivyo wale ambao wana kicho mbele za Mungu ndio ambao wanaweza kunusurika pale ambapo hukumu ya Mungu inakuja.
Naam.
Kumbuka kuna wiki ambao tulisema Mungu ni muumbaji, Mungu ni mfalme na Mungu vilevile ni hakimu ama ni mhukumu.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo usije ukawatazama wale ambao pengine ni waovu ambao inaonekana ni kana kwamba wanazidi kunawiri, lakini kumbuka hukumu inakuja.
Naam. Kweli. Mtunga Zaburi anaongozwa kwenda patakatifu, mahali pa utawala wa enzi kuu ya Mungu, na akakumbushwa huko kwamba leo ni kipande kimoja tu ndicho hicho picha mpangilio, na anapaswa kufikiria mwisho wakati waovu watakapokabiliwa na hukumu ya Mungu. Ukweli wa kwamba mtunga Zaburi aliuelewa ukweli huu katika patakatifu na kuungama upumbavu wake wa awali, anaonyesha kwamba uhalisi unaweza kueleweka tu kwa umaizi wa kiroho na si kwa mantiki ya kibinadamu.
Kauli ambayo pengine tunaweza wacha msikilizaji nayo, ukisoma katika kitabu ni cha Yeremia 12:5 mwalimu, ili tuweze kuona uzoefu wetu kwa sasa utaweza kutusaidia kuweza kupita hali ngumu. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na uzoefu. Kumbuka tumekuwa tukisema ama tukisisitiza kwamba mgogoro huweza kudhihirisha tabia yako.
Naam.
Naam, sijui kama utasoma.
Ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu nao wamekuchosha, basi uwezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani u salama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani?
Naam, iwapo umepiga mbio na wale ambao wanakwenda kwa miguu na wamekuchosha, mwalimu, swali likaulizwa, utashindanaje na farasi?
Naam. Naam. Farasi iwezi.
Na iwapo katika nchi ya amani haufanyi kile ambacho unastahili kuwa unafanya wakati ambapo mateso yanakuja, je, utamtumainia Mungu ama utamwasi Mungu?
Naam. Naam. Utamua.
Kwa hivyo ni jambo ambalo pengine inatupasa kuweza kulifikiria kwa kina, mapana na marefu, ili tuweze kujua iwapo dhoruba zitakuja, je, tutamtumainia Mungu ama kama Petero, pale ambapo Petero alifaa kumtetea Mungu aliweza kutoroka.
Naam. Tutasimama? Naam.
Kumbuka pale ambapo anaulizwa iwapo yeye walikuwa pamoja na Mungu na anamkataa Mungu.
Anasema hapana. Naam.
Lakini inatupasa kama Petero tuweze kuungama dhambi zetu ili tuweze kuona pale ambapo tumeanguka na tukaweza kumwomba Mungu akaweza kutusimamisha, kwa sababu yeye pekee ndiye ambaye ana uwezo wa kuweza kutunyanyua pale ambapo tumeanguka.
Naam. Pia mtumishi wa Mungu Paulo alipomaliza kazi yake aliweza kuandikia ndugu yake akamwambia yeye amepiga vita vyema. Kwa hivyo akamwachia akamwambia ni mpira huko kwake sasa, ni aidha afunge ama afanye vinginevyo.
Naam. Kwa hivyo katika ile hali ya kupiga vita, tunajua vita ni mapambano makali, na mapambano makali si ni hali ngumu ambayo pengine watu wanapitia, kwa sababu vita si jambo ambalo ni rahisi.
Naam. Ni mambo ambayo tushasema mtu unapitia katika majaribu magumu, ile ndio vita tunayopigana nayo. Vita ya kiimani, vita ya kimagonjwa, vita ya kila mambo ambayo yanatujia kama binadamu.
Kwa hivyo na yote ni kuweza kumtumainia Mungu la msingi.
Naam.
Tutatamatisha kwa ombi, mwalimu utatumalizia kwa ombi.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu, asanti kwa somo hili. Mungu, kama kuna kitu tumesema ambacho ni kinyume na mapenzi yako, Roho wako Mtakatifu aende akakivute mioyoni mwa watumishi wako, na zaidi uzidi kutusamehe. Tulinde na utuongoze, ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amina.